Wakizungumza katika mkutano wao na rais wa wafugaji nchini George Bajuta katika kijiji cha Mapogoro kata ya Chokaa wilayani humo, wafugaji hao wamesema maafisa walioajiriwa na serikali vijijini wamewageuza wafugaji kwa chanzo cha uchumi wao na kukaribisha migogoro ambayo awali ilitokomezwa na serikali kwa gharama kubwa.
Ng'ombe ikifikishwa ofisini pale ni 20,000 20. Unamkuta aliyolishiwa analipwa labda 200,000. Wenyewe pale wakianza kudai karibuni hata milioni.
Watendaji na watendaji kata kweli wanatuonea sisi wafugaji ambao tuko jirani na wao. Zilikamatwa ng'ombe kule za jirani yangu, mwenye ng'ombe hizo akawekwa ndani, akadai jamani, nataka niuone mfugo wangu, nitawekwaje ndani bila kuuona mfugo wangu ulioharibu kwa mtu? Akaambiwa kwamba kuuona mfugo wako huo umelipa, gharama yake ni nini? Milioni 3.
Rais wa wafugaji nchini George Bajuta amesema malalamiko hayo yasiposhughulikiwa na viongozi wa ngazi za wilaya, wafugaji wako hatarini kufilisika na kupelekea sekta ya uwekezaji wa mifugo kutikisika.
Ila mimi nasikitika na kwa kweli na walaani hao watendaji wenye tabia chafu. Hiyo tabia mtaiacha tu. Mimi nawaambia wanisikie popote walipo. Muda wa kuwanyanyasa wafugaji umefika mwisho. Tunataka tuishi kwa amani. Tunataka tuishi kwa amani kama watu wengine.
Nimezungumza na viongozi wa wilaya Chunya kutaka kujua iwapo ngazi ya wilaya inatambua na kupokea fedha za mamilioni ya shilingi yanayotozwa na watendaji hao, ambapo wamekana na kusema.
Mimi kama mkuu wa idara niseme tu kwamba ukweli sio sahihi, kwa sababu kwa sasa hivi tunatoa risiti za electronic. Kwa maana hiyo jambo hili nimelipokea na tulifanyia kazi.
Hizi kero zilizoongelewa na wafugaji nimezisikia na nimezipokea, naenda kuziwasilisha ofisini kuhakikisha kwamba tunazitafutia ufumbuzi.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.